Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yetu Truth Online TV, tunakukaribisha tena uendelee kufuatilia chaneli yetu ili kujifunza vitu mbalimbali. Utasubscribe na kubonyeza alama ya kikengele hapo ili upate taarifa zetu kwa uhakika na wakati. Asante. Bwana, kama msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yetu, tunakuletea dondoo inayohusiana na mapenzi. Mapenzi ni moja kati ya vitu ambavyo huonekana kwa binadamu, wanyama, wadudu na hata kiumbe chochote kinachopatikana kilicho hai katika hii dunia. Tukiangalia mapenzi yamekuwepo toka enzi na enzi na hata kabla ya binadamu huyu wa sasa. Ukiangalia katika uumbaji, Mungu alionyesha mapenzi kwa Adam, ambaye pia Adam aliletewa msaidizi ambaye naye Adam alionyesha mapenzi kwa msaidizi wake. Lakini la asha, tunaloongelea kwa leo ni kuhusiana na maeneo muhimu matatu ambayo ukiyazingatia utayaona mapenzi kwako hayatakuumiza na utaona mapenzi kwako ni furaha, na ukiamua kuyatilia maanani utaona mapenzi kwako hayakusumbui kabisa. Swala la kwanza moja kwa moja linahusiana na mwanzo wa mapenzi. Mwanzo wa mapenzi ni eneo ambalo unapoanza mapenzi na mpenzi wako mpya au unapokuwa umepata mpenzi mpya, mapenzi huwa mazuri, mapenzi hung'ara na mapenzi huchanua kila saa na dakika na sekunde zinavyoenda. Kwa mfano, unapokuwa na mpenzi mpya wa kwanza, unakuwa ni mtu ambaye una furaha muda wote na una furaha kila message yake inapoingia au umuonapo, mapigo ya moyo hubadilika na kutamani muda wote uwe na mpenzi, bali tu unapojua kwamba unapendwa. Hapo huwa kuna matukio mbalimbali ambayo huwa na majina mbalimbali huwa yanatengenezwa katika hiyo sehemu ya kwanza. Utamuita mpenzi wako habi, kama ni wa kike utamuita mpenzi wako sweet, utamuita mpenzi wako king, utamuita mpenzi wako queen. Hayo ni majina tu ambayo huwa yanakuwepo mara kwa mara na ni majina ambayo hufanya penzi liendelee kushamili. Pia huwa messages zinakuwepo mara kwa mara na mawasiliano yanakuwa mara kwa mara. Lakini pia katika eneo hili mapenzi huwa na shamsham sana, na ni mapenzi ambayo huwa yanatamani wapenzi wawili wasiwe mbali, wasiwe mbali na macho ya mpenzi wake. Lakini pia kuna eneo la pili ambalo ni eneo pia ambalo linahusiana na mapenzi, na hasa ni eneo ambalo linakuwa ni kuzoeana. Katika hili eneo unakuta mapenzi yameingia kwenye kuzoeana, mpenzi mmoja na mwingine, na ni hili eneo ambalo unaweza ukapitisha siku hujaonana na mpenzi wako, ukapitisha masaa hujawasiliana na mpenzi wako, na hata majina na ile kukutana na kukumbatiana huwa inapotea kwa wakati. Yani mnakuwa ni watu ambao pia mnaweza mkawasiliana kwa siku mara moja, mkawasiliana kwa siku mara mbili, na hata msiwasiliane kabisa siku ikapita. Ili eneo pia hutengeneza dhana ya eneo la tatu, ambalo pia ili eneo husababisha kama wapenzi hawana mapenzi ya kweli, pia wanaweza kupoteza uaminifu wao katika mapenzi.
Na mtu mmoja anaweza akamsahau kabisa hata mpenzi wake kutokana na hili eneo. Lakini ni eneo tu la mpito ambalo huwa linakuwepo na lazima utalipitia utakapoingia kwenye mapenzi. Hili linakuwa tofauti na eneo la kwanza ambalo hata saa 8 usiku unaweza kupokea simu ya mpenzi wako, au mnaweza kuanza kuongea saa 1 mpaka saa 8 usiku na mara nyingine mkakesha kabisa. Hili eneo linakuwa la tofauti, unaweza usipokee simu ya mpenzi wako. Unaweza ukiwa katika shughuli ukashindwa hata kuwasiliana na mpenzi wako. Lakini ni eneo ambalo pia ni la mpito na ni eneo ambalo huonesha uimara wa penzi ukilichukulia vizuri na kwa mfano watu mkapita katika eneo hili vizuri na mkaendelea kuwasiliana vizuri, ingawa kuwasiliana huwa kunapungua kama mwanzo, lakini mkaonyesha jitihada ya kuwasiliana mara kwa mara, ni eneo ambalo pia linamsaidia mtu kuimarisha penzi lake. Eneo la tatu ni eneo ambalo mwanadamu au mtu aliye katika mapenzi huingia kwenye tafaruko na misukosuko mingi ya mapenzi, ambayo hili ni eneo ambalo unaweza mkajikuta mnachukiana kabisa, ukapita mwezi mkawa hampo kwenye mahusiano mazuri, ikapita siku 3 4 mkawa kwenye mahusiano ya kusuasua, yale mahusiano tu ya kukosana na kurudiana, kukosana na kurudiana. Na hili ni eneo baya sana ambalo pia linaweza likavunja mapenzi ya watu. Kwa mfano, ukawa na mpenzi wako labda mkakosana kwa wiki, kwa siku 3 4, akawa hana mawasiliano yoyote na wewe, anaweza kukata tamaa na wewe na akaona kabisa wewe labda au mfai, lakini akashindwa kujua na kutofautisha kwamba hizi ni stage tu zinakuaga katika mapenzi. Na mtu ukizichukulia hizi stage unaweza kujikuta mkawa mwamba na ukafika mahali yule mtu uliyeanza naye mapenzi ndo huyo utakayemuoa. Unaona? Hii ni stage pia ambayo huwa inaweka chuki na inaweza ikasababisha watu mpaka mkaja mkaachana kabisa na msiwasiliane. Mkawa hamuwasiliani kabisa na mkawa hamuelewani kabisa, na ikawa ndo mwanzo na mwisho wa wewe kuwasiliana na mpenzi wako, na anaweza akajikuta akapata mwanamke mwingine au wewe ukapata mwanaume mwingine na ukamsahau kabisa mpenzi wako. Hili ni eneo pia linalotakiwa umakini mkubwa kama wapenzi, usije ukawa na muda mwingi wa kumuudhi mpenzi wako, maana unaweza kumpoteza bila wewe mwenyewe kujua kama umempoteza huyu mpenzi. Lakini pia ni eneo ambalo linakufanya wewe pia ujue mpenzi wako ni wa aina gani na unawezaje kuishi naye, kwa sababu hili ni eneo ambalo sasa kama ni hasira za mtu unaziona tofauti na mwanzo ambavyo mlianza. Kila mtu huonyesha tabasamu na bashasha kubwa. Lakini hili eneo ni eneo ambalo watu hukosana sana. Kwa hiyo unajua mke wako au mpenzi wako ni ana tabia zipi katika eneo hili. Na hili eneo sio katika mapenzi tu, hata ndani ya ndoa. Ile wiki ya kwanza mmeoana na siku za mwisho au siku za mbele ya mapenzi yenu na ndoa yenu huwa tofauti kabisa, kutokana na hizi stage tatu ambazo mtu lazima azipitie akiwa katika mapenzi. Labda kwa wewe unaweza ukakomenti hapo na kushusha komenti yako kusema ni kipi nimekisahau katika Hivi vitu nilivyoviongelea, lakini kwa wewe katika mapenzi hizi stage tatu lazima uzipitie. E bwana, mimi ni Bwana Truth kutoka Truth Online TV niliyekuletea hizi dondoo chache na kujifunza katika mapenzi. Kama huja subscribe, bonyeza alama ya subscribe na alama ya kikengele kwa mbele ili uendelee kupata taarifa zetu muhimu. Asante. Truth Online TV, kama huja subscribe, bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kikengele hapo pembeni ili kupata taarifa zetu. Asante.